Kati ya watoto zaidi ya 6,000 waliopotea kati ya Januari na Mei mwaka jana, zaidi ya watoto 3,000 bado hawajulikani waliko, huku wazazi wao wakisalia na matumaini kuwa watapatikana. Kulingana na idara ya watoto nchini, swala la kutoweka kwa watoto limekuwa kero kubwa. Na kama anavyotuarifu Gatete Njoroge, wazazi wametakiwa kuchukua jukumu la kuhakikisha watoto wao wanalindwa na kuchungwa ili kuzuia visa hivi.
Sin Iregi, Rose Sambi, Matthew Esendi, Eva Marisela ni miongoni mwa zaidi ya watoto 3,000 ambao tangu kutoweka kutoka nyumbani kwao mwaka jana hawajulikani waliko. Watoto hao walikuwa miongoni mwa zaidi ya watoto 6,000 ambao walitoweka makwao kati ya Januari mwaka jana na Mei mwaka huu.
Data from the Child Protection Information Management System showed that from January 2021 to May 2021, a total of 6,373 cases of missing children were reported.
Kulingana na Fatma, asilimia 40 kati ya watoto hao walipatikana na kujumuika na familia zao, wengine wakisalia katika makao ya watoto na wengi wao wasijulikane waliko.
A missing child above 5 years, the tracing becomes very easy because the child knows all the details. But when it comes to children 3 years and below, it is a big challenge to trace them. It can take almost a year or two, and sometimes we are not able to trace the parents at all.
Hata hivyo, kuna wale ambao hupatikana wakiwa wameuawa, swala ambalo washikadau wanasema polisi wanapaswa kuingilia kati na kuhakikisha familia hizo zinapata haki.
Since we started in 2016 July, we have managed to work on 1,184 cases, and out of this, over 800 children have been reunited with their families. Some are still missing, and since we started also, 25 children have been found deceased.
We have neglected our roles to be the gatekeepers of our children, our neighborhood. Why should our children go missing without trace?
Washikadau waliokusanyika kuadhimisha siku ya watoto waliotoweka katika kituo cha watoto cha Nairobi wametaka kuwepo kwa mbinu ya kukabiliana na hali hii kwa kujua maeneo ambako visa vya watoto kutoweka vinaripotiwa sana, pamoja na kuhakikisha kuwa taifa linakabiliana na visa vya ulanguzi wa watoto. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.